Sumbufu.
Jinamizi.
Mama! Niache, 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 niache.
Toba, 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 toba. Kabinti ka watu kanasema niache, niache, niache hapo kwenye kichaka. Au amembaka. Niache. Na sauti nyororo bwana, niache. Niache. Bakala. Ah, hao jamaa walikuwa wanafaidi vichakani, walikuwa wanafaidi na sauti, hadi sauti. Sasa huyu amembaka hapo amekimbia. Na ningewaona hawa kwa mimi katibu ningewafunga. Hii mtoto mzuri namna hii, niache, niache. Afu amembaka. Afu hao wamepita njia zote. Mpaka mtoto wake analalamika hivi, njia zote wamepita hawa hadi lami. Njia ya vumbi. Wakaona maskini ya Mungu. Najua bado wapo. Watu walaaniwe hawa, walaaniwe wanaobakabaka walaaniwe hawa. Sasa nimwamshe hapa. Mungu nijalie, namwamsha dada wa watu, binti wa watu. Kesi isije kaja kwangu. Mimi naogopa kesi kama hizi za kubakabaka, nitaozea jela mimi.
Haya, mimi hapa nina miaka si 30, si 40, si 50. Nikienda huko sinakuwa mme wa mtu mimi. Mpaka mme wa mtu, mke wa mtu. Mwari, mwari, mwari kwa kesi ya kubaka. Kumbe sijabaka. Mungu saidie mimi. Katibu, nisiende jela kwa kesi ya kubaka. Asante Mungu. Halo we.
Niache.
Halo tena.
Niache.
Halo we. Wewe.
Niache.
Mama. Mimi ni Msamaria mwema. Wenyewe wazungu wanasema Samaritan. I'm here for you. Nimekuja kama mkombozi wako. Kuchasikia nyimbo Mama Jamila. Yesu mkombozi. I'm here for you. Mkombozi, mkombozi. You, mkombozi. I'm here. Najua waliokubaka wamekimbia. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kufanya utetezi wako. Nitakuchukua, nitakupeleka ustawi wa jamii na tutafanya usachi warrant ili tuwajue waliokubaka. Wait, wait, wait. Shida nini kwani?
Niache.
Oh. Huyu amekuwa addicted na kubakwa. Yes, amekuwa addicted. Na wakibaka, huyu amebaka si chini ya watu 7 8. Kitongoji mimi nakijua kina wabakaji wengi. Umesikia nani bibie? Ondoa shaka, ondoa shaka. Nipo kwa ajili yako. Don't worry. Oh, usiwe mkali. Wait, wait, wait. Shida nini? Wamekufanyaje? Haya mambo ya chibaba. Mpenzi wangu bubu. Sasa sio mpenzi wangu, mwanakijiji wangu bubu. Wanangu msinitenge mimi. Mpenzi wangu bubu. Nya nya nya. Umesikia? Va au ayo shoes. Shoes. Wear shoes. Hapa naweza kujua mi shoes ya kujamba. Amna shoes. V A 2 V A 2 V A 2 V A 2. Vaa viatu. Wear, wear, wear. Wear, wear. Vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu. Kanielewa kweli? Hakuna toka maji kwenye kinu. Viatu. Vaa viatu. Jamani. Hao walimu wanaofundisha bubu ni viziwi wale inakuwaje kama ndio hivi mimi? Kumuelewesha bubu tu ndo mtiti namna hii jamani. Viatu, viatu. Wear shoes, shoes. Hapa nataka kujua mishuzi maskini ya Mungu. Vaa viatu. Bwana wewe, vaa viatu bwana wewe. Nitakasirika mimi. Kwa muda wote naongea na wewe, naongea nawe Kizungu, naongea nawe Kiswahili, uelewi. Vaa viatu. Ndio na kikao. Vaa viatu, shanzi wewe. Ubavu. Angalie, minyoyo yake kabisa shombi. Go home. Come, take a hand. Vaa viatu, tuondoke. Shem. Watu wakubaka, unakubaka, unakubakaje bakaje.
Karibu mwali wangu.
Asante mama. Mi nimekuja.
Ujio wako.
Mi nimekuja. Naomba unisaidie.
Sawa, nikusaidie nini mwanangu?
Naomba unisaidie, mi na ujauzito nataka kutoa.
Una ujauzito. Unataka kutoa. Basi mwanafunzi we. Mbona binti yenyewe mdogo mapema hivyo mwanangu kubeba ujauzito ukiwa una umri mdogo? Hujui kama kuna madhara mwanangu? Kinga hujaziona.
Naomba unisaidie, mimi hapa na mitihani za kidato cha tatu, nataka kwenda kidato cha nne. Na
Sasa mwanangu, kama ulikopo unajijua wewe ni mwanafunzi, ulienda huko kuyafuatilia kuyakimbilia hayo mambo mapema hivyo ya nini? Ehe, huo ujauzito unamuhusika au ndo umedanga hapa, umedanga pale, umedanga kule, umerudia kule?
una mwenyewe.
Unamuhusika. Ehe, huyo muhusika wako ulivyomwambia una mimba kasemaje?
Sababu mi sijamwambia.
Hujamwambia. Mama yako anajua hili swala kwanza?
Ajui.
Hata rafiki yako?
Hamna mtu yoyote.
Sasa basi, mimi nitakusaidia. Akiba yako ikoje? Una shilingi ngapi?
Mimi hapa na kama 50,000.
50,000. Basi ongeza hata 10,000 tupate kunywa maji njiani. Kinauli 10,000 mwanangu, eh? Ili nikusaidie au tatizo liishi.
Sina.
Basi sawa. Haina shida, mimi nitakusaidia. Lakini chonde chonde, hala hala. Unamkumbuka Ashura?
Yule Ashura nilimpeleka mimi kule, akakimbia moja kwa moja, mpaka leo sijamuona na sijui yuko wapi. Kila nikijaribu kudodosa hapa, kudodosa pale, kudodosa huku, kudodosa kule, nipate kujua Ashura yuko wapi, sijui. Na unamkumbuka marehemu Siwa, mdogo wa Ketili, yule anayekaa huku chini huku kijiji cha pili huku? Yule mimi nilimpeleka, lakini yule mwenzio mimba yake ilikuwa kubwa na kama miezi 3 hivi ikaja kuleta matatizo, lakini nimemsifu sana marehemu Siwa, kafa na siri yake, hamna mtu aina yoyote alomwambia. Sasa na wewe hala hala nakupeleka, iwe siri yako. Kufa na tai shingoni kama Mjerumani. Sijui umenielewa? Sio tumeenda huko limebumbuluka, tatizo limetokea kubwa, unanitaja na kuruka futi 80 sipo. Sijui unanielewa? Umekuja mwenyewe kwangu unataka kusaidiwa. Kesho na kesho kutwa likikurudi usije ukaniletea matatizo, singezie nzi uwanjani kwangu. Mimi mwenyekiti hivyo ujue. Ngoja niingie ndani nikafate pochi nikupeleke. Hapa kuna mtu anaitwa katibu. Katibu mbea hatari. Akikukuta hapa kibarazani kwangu mwambie kabisa umekuja kuomba nini? Maji ya kunywa. Ngoja nichukue pochi nikupeleke. Watoto wa kijiji hiki mzolomo. Kila siku wao mimba, mara huyu chizi, mara huyu taila. Yaani hata watabiriki watoto wa mtaa huu, wazazi wao hawajui kuwalea, sijui ndio maisha magumu kwa tuma kwenda kuchuma vimbaazi huko mwisho wa siku. Haya sasa hapa tujisosole sosole twende, jikusanye kusanye jizoezoe twende, ila we mbele mi nyuma kama hatujuani.
Sawa.
Haya, tangulia. Mwali wangu hapa tushaingia chuo cha kiume tunakojoa wima. Mtu hayupo. Sasa sijui tunafanyaje.
Nakutegemea wewe dada yangu, sina msaada mwingine zaidi yako.
Yaani hapa hakuna cha kufanya mwali wangu. Sijui hata tunafanyaje, mimi mwenyewe pia sijui tunafanyaje, ila kwa kuwa nimekuahidi nitakusaidia, huyu mimi mtu wangu apindui. Hana shida kabisa.
Nisaidie mamangu mkali, jaribu hata kumpigia simu.
Kukusaidia kupo pale pale mwali wangu, ila utakachokifanya ili jambo lako usimwambie mtu aina yoyote kuhusu swala la kukusaidia, hilo ondoa shaka. Mimi nitakusaidia, ila kikubwa iwe siri yako wewe na mimi. Hata rafiki yako usimwambie hili swala, wala mama yako mzazi usimwambie. Nikilisikia na kuruka futi 80. Sijui unanielewa? Kuhusu huyu bwana kurudi atarudi. Hilo swala kwa kuwa nalifanya mimi, simwambii mtu yoyote. Najua fika kwa mama yako mkali. Ila sasa cha kufanya, huyu ana muda mrefu atarudi. Mimi na wewe inabidi tukae tumsubirie. Ila tunavokaa hapa, wewe unakaa kwako na mimi nakaa kwangu. Manake kuna mtu anaitwa katibu mwenezi. Katibu mwenezi chocho zote anazijua. Utasema kafunga kingamuzi mtaani. Mambo yote anayo yeye. Siri zetu wana kijiji zote hapa mtaani anazo yeye. Kwa hiyo hakija hata kikuuliza kikuona, turukane futi 80 mpaka huyu bwana atapofanyeje? Atakapokuja. Umenielewa mwali wangu? Sasa jivuruge ili la kwako na kuacha pale na nyumbani kwangu. Ugali mtamu eh? Sitaki kuumwaga, mimi mtu wa serikalini. Nafanya haya mambo kuwasaidia tu mabinti wadogo wadogo kama nyinyi. Hamna chochote mnachonisaidia. Ah, twendeni.
Nilikwambia
Dada, naomba unisamehe. Nisamehe kwa mimi nimekukosea nini dada yangu? Usinifanyie hivyo mtu kama mwanamke mwenzio.
siwezi kukusamehe. Jeuri yako ndio ilokuponza. Nilikukanya, hukutaka kusikia.
Nisamehe dadangu, sitarudia tena.
Nilishakwambia kuwa mimi ni mzawa wa hapa, Najua kila kitu. Na wewe ni mgeni tu. Ukajifanya unajua sana na huu mdomo wako kuniongelea mimi vibaya. Lazima nikukate kilimi chako.
Naomba unisamehe dada yangu. Ui, Mungu wangu.
Siwezi kukusamehe. Majeuri kama nyie, nataka niwafundishe kuanzia leo na muda huu naongea hapa. Wewe upo kwenye himaya yangu, huwezi kutoka kwenda popote pale, na tunaondoka wote.
Ah.
Kwema katibu?
Nkuuliza yule upotoka kwema, maana nyumba mnaisimanga hii kacho cha stendi maskini ya Mungu. Jumbe za mwamwa. Yule dada ananunua watoto kuwapeleka mjini kufanya kazi za ndani. Aya Ashura humo. Aya nani mtoto anaokaa kwa bini na mtimanoko pale yumo. Kwa masi wazuri yumo. Kwa masi wajema yumo. Jamani kijiji kizima mnakimaliza kikibanda kitaongea.
Hamna katibu, kwani umehisi nini ndugu yangu?
Nikuulize wewe unajishukuna nini?
Aka, kwani katibu unavyoona mimi najishuku? Hata sijishuku.
Mlango unazungumza na sura yako inazungumza kwamba sura yako ina haya, imetoka kufanya kitendo kikubwa cha kishenzi, kishetwani.
Hamna katibu, sio hivyo. Sasa nikwambie kitu katibu.
Ananiambie. Abe.
Sasa mimi nimetoka kule lakini sijatoka hata kwa ubaya.
Au umetoka kwa uzuri?
Ila nilikuwa nasemaje?
Abe.
Naomba iwe siri yangu mimi na wewe, watu wawili tu.
Ai. Mie huyo, mie wakubaki na siri za watu. Siri zangu zinanishinda, mbaki na siri zako jamani. Hebu niangalie mimi hapa tu utajua kiungo gani kilichozidi.
Mimi najua kiungo chako kilichozidi sikio.
Sikio ndo limezidi. Sasa kama sikio limezidi, sikio ndo linasikia kuliko kitu kingine. Nimesikia mlikuwa mnaongea ndani, yote mlikuwa mnayafanya ndani. Kama Mambwende bin Mandumba kukaa na siri za watu siwezi. Amie mzee wa kulopoka tu. Kitekenywa nimetoka. Kitekenywa nimetoka. Mimi kama mimi nilivyo natoa bundo kama choo cha stendi.
Sasa katibu, usifike huko. Sasa mbona unabwata kila mtu asikia kati nimekuomba mimi katibu, chonde chonde, ili jambo liwe siri katibu.
Watu wanalitaka weye. Kwenye kukuhifadhia lako hili bovu. Hili lako bovu, mimi friji langu jamani aligandishi friji langu mimi ni kwa ajili ya kuweka vitu tu, lakini sio kugandisha. Hata skilimu uuzi. Friji langu lilivyokuwa bovu. Sasa sikia. Hapa mimi ninachoanza naanzia kwa masi wazuri pale, naanza kulimwaga, mama wazuri ndo atawasambazia wengine. Utamu.
Chonde chonde ni stili kwa hili leo wewe, leo mimi, kesho wewe katibu wangu.
I need money. Kama una shilingi 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 mpaka 10,000 hapo unayo na kufichia siri.
Sasa hapa simu yangu mimi imezima. Imezima simu yangu hapa imezima. Nikiweka chaji simu yangu mimi nitatoa pesa nitakuletea, au nikutumie katibu, nikutumie basi.
Sitaki unitumie, nataka keshi binikeshia.
Sawa katibu, haina shida. Mimi akia Mungu katibu, yani simu ikiingia chaji tu mimi naenda nakutolea sasa hivi katibu, nakuletea. Ila nakuomba yani kweli nimemshirikisha Mungu kweli.
Umemshirikisha Mungu.
Kweli naomba yani kuwa na kaba katibu, ni stili mimi. Usimwambie mtu aina yoyote katibu.
Haya, haina shida.
Sawa katibu, nitakutumia, haina shida.
Nakutegemea.
Nimekuelewa.
Thank you so much.
Haya, asante.
Sasa hujatuma, nasambaza utamu wa wanakijiji wote. Naipata hela mimi nsiongee. Ikipita masaa matatu tu nalidomola. Au seme huko. Jamani.
Mpaka kwa katibu. Wewe ndio uliharibu mada. Eh?
Una lolote na wewe ndo wale wale. Ndo wale wale kabisa. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tena unisikilize kwa umakini. Nasema hivi, kuanzia leo sasa hivi nikitoa huu mguu wangu hapa, tusijuane kwenye dili zozote zile.
Jeuri yako yote imeisha. Uingie humu ndani ndio itakuwa makazi yako. Hutotoka mpaka nikutoe mimi. Ingia.